Jambo lingine kubwa ni kibri,
La ilaha illa Allah. Majivuno, kiburi,
majivuno, kujiona mtu kwamba yuko juu,
ana umimi.
ana umimi.
Naam.
Allah anasema ndani ya Qur'an, saasrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaq,
La ilaha illa Allah. Allahu akbar. Allahu akbar.
nitaondoa aya zangu kwa wale ambao wanafanya kiburi katika ardhi bila haki.
Wana kiburi, wana kibri.
Mtu mwenye kiburi shekhe hawezi kuelewa. Allah anaziondoa aya zake, hawezi kufahamu.
Allahu akbar. Kwa sababu ni vazi la Mwenyezi Mungu.
Aywa, alkibriya ridai wal azamati izari, kwa maana ya ukubwa ni wa Mwenyezi Mungu tu, utukufu ni wa Allah tu.
Ridai. Naam, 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 naam. Wewe nani mpaka ujivune? Wewe nani?
Sasa kama mtu anataka kujivuna hivi, Mwenyezi Mungu asema saasrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaq wa an yaraw kulla ayatin la yu'minu biha wa an yaraw sabila ar-rushdi la yattakhidhuhu sabila wa an yaraw sabila al-ghayyi yattakhidhuhu sabila.
Naam. Yattakhidhuhu sabila. La, naam. Yattakhidhuhu sabila. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
Kwa hiyo kibri ni katika madhambi makubwa ambayo yanamzuia mtu kufanyaje? Kuweza kufahamu Qur'ani.
Hapa duniani hatofahamu Qur'an, na kesho kiyamani hana pepo. La yadkhul janna man kana fi qalbi mithqala dharra min kibr.
Mithqala dharra, na dharra ni watu wanani wa maabara, mnajua.
Naam, naam.
Watu wanasema ni mdudu chungu, lakini wataalamu wanasema kwamba dharra ni zaidi ya mdudu chungu, yaani mdudu ambaye huwezi kumuona kwa macho, chembe chembe hai.
Sel. Chembe chembe hai. Allahu akbar. Naam.
Sasa sisi viburi hivyo tunavyo, hatuna?
Navyo.
Tunavyo. Ndio sababu mimi sina kiburi bana, hapana.